Kimbia baba. Baba natoka baba, baba kitu kinatoka baba. Baba! Ah! Wewe sasa sikiliza. Wewe si umeplani mimi nife, si unapanga mimi nife. Sawa, acha mimi nife.
Kufa una faida gani wewe?
Ngoja sasa, kabla mimi sijafa natoa usia na nasema natengua kauli, hata bungeni ipo. Nachokitengua mimi ni kwamba mimi sio kama sikupendi wewe. Mimi nakupenda kabisa kutoka moyoni. Sema mimi jeuri yangu, mimi sifa zangu leo vitu zitatoa mimi.
Hufi hufi.
Ah!
Mama yangu wewe. Jamani. Ah, kunywa. Kunywa haraka. Usife baba. Kunywa kunywa. Wajisikiaje hapo? Unajisikiaje sasa?
Ah, wewe baba unaniulizaje mimi najisikiaje wakati mtu nimekunywa sasa hivi tu jamani, dakika hii tu sasa hivi nitapona?
Unajisikiaje?
Kama uchungu. Kama uchungu.
Na ndio maana mimi sikubariki huyu mwanamke kuja kukaa hapa mimi. Wewe tu ndo barabara.
Kumbe unaogopa kufa hivi? Sasa endelea na ujinga wako. Ipo siku nitaweka sumu kweli.
Sumu. Wewe hujaweka sumu?
Ndiyo sijaweka.
Unaona?
Presha zako tu zitakuua. Hilo kubwa zima.
Unaona wewe mtoto. Wewe mtoto, wewe mtoto utakuja kutafuta maneno wewe mtoto na mimi. Mimi nakimbia navunja miguu kule kwenye mfereji kukimbilia maziwa, kumbe mnafanya utani hapa. Nitakuja kukata majebu majebu. Ya fulani tafuna natoa nakata na kama fulani kata kata sana na kichwa. Siku hii moja tu hapa pataharika hapa kabisa.
Baba yote umetaka wewe, sababu wewe ndo unamwendekeza huyu. Na ipo siku nyote wawili nitakuja kuwekea sumu kweli nyie. Ndiyo.
Unaona? Mwinyi unaona tayari wewe unaletea balaa hapa nyumbani.
Baba bizi balabuda, mbona unanieleleza baba? Baba huko kunieleleza.
Utaika peke yako sumu, wewe peke yako.
Kwa sababu baba mimi katika makubaliano mimi si nilikuomba baba, nikakwambia baba namleta huyu mtu na ukaniambia sawa mlete. Ingawa ulikataa kidogo, lakini nilipokomaa zaidi akaja na namna hiyo. Ila sasa hivi nachokitaka sasa hivi, huyu kishakuwa na roho ya kinyama. Huyu sasa hivi kama sio kweli hajaweka, maana kuna vitu navisikia kwa mbali sana vinakatakata kwa huku na huku, sasa ndio vinamalizia mistari ya mwisho lakini ile vesi za katikati bado. Ila hapa ninachokwambia baba, yule tusimruhusu wala tusitumie nguvu. Tukitumia nguvu ataichoma hata moto hii nyumba, tutakufa.
Tujishushe taratibu kwenda chini. Ye tumpandishe sasa, sio chini sasa.
Lakini tuangalie,
Ndio hapo itakuwa suluhu, lakini hivi tumekwisha. Haki kama kwetu tumekwisha.
lakini tukitumia nguvu, tusitumie nguvu nyingi, ila sasa tuende alafu tu nani, kuna vitu navisikia vinamalizia. Bado havijakatika vyote. Umesikia? Komaa na komaa. Sina njia nyingine, mimi nakomaa najikaza hivi.
Na utakomaa eh? Ah, kaza. Kaza. Kama ukufu pumbavu. Wewe kaza.
Unaenda wapi sasa baba? Chakula sasa hivi tu tunapika wenyewe nini? Kwa sababu sina sasa imani naye. Maana mtu akishaanza hivi, basi kuna lisemwalo lipo. Kama alipo laja, atatuua. Baby. Baby.
Shida.
Wewe nikwambie kitu. Unajua hakuna binadamu ambaye hana makosa. Ila huyo binadamu mwenye makosa akiligundua kosa lake na akaomba radhi, kwa maana sasa anatengua ile kauli alilokosa au jambo lile alilolifanya baya, basi anatakiwa kusamehe watu. Kwa hiyo unatakiwa kunisamehe. Baby, nisikilize. Usikae kimya. Usininunie mimi, unanisikia? Nisamehe. Kosa langu mimi nini kwani?
Kweli mimi ni mjinga na nimeamini mimi ni mjinga.
Wewe sio mjinga. Mjinga mimi.
Wewe sio mjinga, mimi ndo mjinga, nimekubali kuishi na wewe.
Wewe sio mjinga, mimi ni zaidi ya mjinga. Yaani mimi ni jinga, tena jinga lile kubwa kabisa, kama jinga la moto. Umenielewa? Nisamehe. Baby.
Mimi nishakusamehe muda mrefu. Ila usirudie.
Asante.
Asante. Nashukuru sana. Lakini unatakiwa uifikie muda uwe na huruma. Unihurumie Salma. Na kama ungeendelea kuninunia hivi siku hizi mbili, ningekufilia mbali yani. Bora hata nife, siwezi kukaa mimi. Eh? Nihurumie Salma wangu, iwapo nilikukosea. Ngoja nikuoneshe miuno ya uzazi. Unajuaga miuno ya uzazi? Kuna miuno ile inaanziaga huku, yani kama unavitumbukiza, yani kama unakichukulia pa, alafu kitoka zako huku unakileta huku na huku nako unakipeleka huku pa. Kwa hiyo ukivipiga vyote kwa dabo dabo unapata pa pa pa. Nihurumie Salma wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu, iwapo nilikukosea. Yaani unanielewa? Baba, kumbe upo.
Nipo
Tena ndani, tena. Nihurumie Salma wangu, kama nimekukosea mie.
pumbavu. Kwa hawa bata inga kubwa zima mtoto mkusia. Wengine za watoto, wengine za utumbo. Hata kuua we kaza tu. Upate siku moja kuja kutilia dawa sumu panya kwenye uji unapana jua mtama. Ah, saa hizo uko chooni ni pia, ukirudi pia jioni yule utakupeleka. Limbo rock, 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 limbo rock. Limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, woo! Rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock, limbo rock.
Shikamoo baba.
Ah, mama, marhaba sambusa, marhaba keki, marhaba chapati, marhaba tomato. Habari za kuamka?
Salama tu, umeamkaje?
Mimi si jambo, na wewe?
Mimi mzima.
Haya, wapi sasa mama?
Nataka niende nikanunue vitafunio tunywe chai.
Mama, vitafuno tayari, chai tayari tangu alfajiri bwana.
Ah, baba.
Eh? Eh.
Si ungeniamsha tu nikuandalie chai.
Mama, kwa nini upate tabu mimi babako nipo na bado nina nguvu? Eh? Mimi hapo nilikuwa wapi unajua? Nimefanya sana katika meli za Kigiriki. Bahari ya miaka mingi.
Kweli baba?
Eh, nilikuwa fama. Nilifanya nini mama wangu kahamisha nikapelekwa jikoni. Kwa ukanga mama mimi sio mchezo mpaka sasa hivi unene umaliziki bado mafuta nayo Kigiriki. Karibu mama, karibu chai. Sasa mama babako nipo upate tabu ya nini?
Kweli.
Eh, wajua? Mtu mzima haombi samahani. Isipokuwa matendo yake tujue kwamba mzee hapa kaomba samahani.
Baba juzi nakuta jini anakula maembe kwenye mwembe.
Mm. Ah, baba hiyo wapi hiyo?
Hiyo kiruku huko.
Hiyo bado mimi najua jini anakula mambo ya nyama nyama, mambo ya damu damu, lakini swala hilo mimi sija kulisikia hilo.
Shamba huko shamba.
Hilo.
Vijana mjambo?
Jambo shikamoo.
Yo.
Marhaba. Mwinyi unamkuta?
Ah, Mwinyi mzee katoka, lakini baada kama dakika 5 atakuwa ameshafika hapa kijiweni. Eh.
Binti. Tafadhali. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Ah, inapakazia. Shikamo zani mjini bwana hapa. Wewe bibi mwenyeji hapa?
Ndio mwenyeji.
Mwenyeji?
Ndio.
Mimi mgeni hapa. Sasa nilikuwa na mtaa naulizia.
Mtaa gani?
Mtaa wa kuingia moyoni mwako.
Moyoni mwangu.
Haya ndio njia naulizia, njia kuingia moyoni mwako wewe basi. Eh?
Ha? Sasa itakuwaje uingie moyoni mwangu?
Eh? Wewe niruhusu tuone dakika moja tushaingia.
Kwa hilo haliwezekani.
Eh?
Haliwezekani.
Kwa nini? Eh?
Upo WhatsApp we?
Mimi?
Eh.
Ah, nimehama zamani gani huko. Kule bondeni kule, nimehama kule.
Instagram je?
Huko basi sky kuna nini, kuna kule mabonde.
Facebook.
Facebook pia imeondoka huko, ndo kuna wasichana wanaiba hao. Nimehama kule. Tunu. Tunu.
Tunue.
Wewe mzee kiboko.
I say
Umeona dude ile sandambwa. Kuna sandambwa afu kuna sambwanda.
I say kile kitu baba.
Sandambwa sasa lile.
Unajua wewe unang'ang'ania tu kila siku mara oh, Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi hii na Mwinyi kina Mwinyi wako watatu. Mwinyi malizieni. Kwa sababu kiita tu Mwinyi inabakia Mwinyi mkuu, Mwinyi mbegu, Swedi Mwinyi au huyu Mwinyi nani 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 Ali Hasani. Umeshanielewa? Sasa malizieni. Mwinyi nani? Mwinyi Ismail. Umeshanielewa vizuri? Tukirudi kwenye jambo letu la maana, wewe unataka kujua kuhusu ngoma ya Kizalamu?
Ndio baby, nataka.
Ngoma ya Kizalamu mdundiko. Haunaga masharti katika uchezaji. Huwa hatunaga sio eti tunaenda wote miguu mmoja, huwa kushoto tunaenda pamoja, mguu wa kulia tunaenda pamoja. Sio utakavyocheza hivi ukiamua hata kugaagaa, ukiamua kujimwagia maji. Yaani goma la Kizalamu ndo linapokwenda. Sijui ndo Wazalamu walikofanikiwa hapo.
Kwa unacheza vyovyote tu.
Sawa?
Yaani vyovyote.
Vyo vyote vile. Kuna nyimbo moja inaitwa wanaimba yani maneno yake yale. Ukiniita mama naitika. Be mwanangu. Ukiniona nyani polini ninajiweka, naficha mkia wangu.
Mkia.
Mkia wangu. Tunaenda tena sasa. Ukiniita mama naitika.
Mama naitika.
Ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu.
Yaani cha mkia wangu.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nishakuelewa baby.
Alafu wewe sasa hapo ndo una kazi ya kuitikia pale. Tukishamaliza sasa hiyo verse ndo unaanza ile o o a o o o.
Oh oh ah.
Wazalamu kazi yao ni kuguna tu. Kwamba hata akipita mtu hapa mkisema huyu naye basi au huyo.
Yaani iye he. Yaani kuguna tu.
Kama unaguna vile ndo Wazalamu la yetu.
Baby. Ah.
Hatubanwi banwi. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Tunaanza sasa.
Ah.
Ukinita mama naitika, be mwanangu, kiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu mama. Ukiniita mama na mimi naitika, be mwanangu, ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu mama. Yaani unachukua.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri. Hapa twende.
Hey! Pumbavu. Mimi na makelele kama manyani. Eh? Nyinyi mapaka. Tuseme mambo mnafanya. Hafanya kabisa na umri wenu. Pumbavu nyinyi.
Sasa hii tunaipiga kichini chini. Ukinita mama naitika, be mwanangu, ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu. Ya mama. Yaani kama unamtafuta, yaani kama unamtafuta, kama kuna kitu unakisaka hivi afu unarudi na
Hivi hivi. Yaani kama unahangaika hivi.
wewe. Ukinita nyani naitika, mwanangu,
Be.
aye mama oh. Ukiniona najiweka, naficha mkia.
We mzee wewe, ni wa kumtongoza huyu binti? Unataka kunikomazia binti yangu eh? Si ndio? Unataka kunikomazia binti yangu? Sasa nakuambia hivi, utaishia jela.
Subutu, nani akauze jela? Nani akauze jela?
Wewe hapo. Wewe hapo.
Sikiliza binti. Huyu mtoto muongo sana. Halafu tunamnaye watu siku hizi hawa wanaweza kufanya mambo mpaka tukachanganyisha zikawa tuzungumza mtaani. Mimi wa nini huyu?
Unasema muongo?
Muongo.
Uongo wake ni nini ubinti?
Kwani kitu gani kinachoendelea hapa?
Afadhali umetoka dada. Huyu mzee sijui ni baba yako, sijui ni babu yako, ana kazi ya kunitongozea binti yangu. Hebu mwangalie huyu mzee, ni wa kumtongoza huyu binti kweli?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa mwambie baba yako. Tena mwambie kwa makini, kwa hili siwezi kulinyamazia.
Wewe mama jiangalie. Tena jiangalie, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu sana mama. Mimi wewe, mimi kwa umri wangu mimi huu. Nimekufuata binti kweli mimi?
Asiye kujua ni nani we mzee? Asiye kujua ni nani we mzee? Au nataka nikujazie watu size?
Usifanye hivyo. Mimi naomba radhi kwa niaba yake. Na endapo ukiendelea na hiyo tabia, uje tukamshtaki kituo cha polisi.
Sasa nakwambia hivi, naondoka. Nikikuona siku nyingine unamsogelea binti yangu na kumwagia maji ya moto.
Alafu kwa unajua kama nilikumind na bodi yako hiyo. Sio kuingia na chumba changu utoki.
Yaani nampenda sana mama basi tu. Eh?
Baba. Yaani kale kabinti nako umekatongoza?
Kama mind mama, kama mind flag kenyewe. Mzee Smile. Mzee Smile ndio asemaje wewe mtoto utakuletea kesi hapa. Oh, mimi haki ya Mungu babu nimekumind kweli. Mbea mimi nimekumind. Nimekupenda hivi zamani ulikuwa mdogo ulikuwa ukoje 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 ukoje, naambia nilikuwa hivi hivi. Twende basi ndani kwako, nikamwambia usiniletee kesi mimi.
Unaleta aibu. Ovyo.
Mimi wapi mwanangu? Njoo, hebu njoo, rudi hapa.
Baba.
Naam.
Na habari nzuri nataka nikwambie.
Habari gani mwanangu?
Furahi kwanza.
Tafurahi vipi bwana kama kuna shamba langu limeungua bwa makofi hapa.
Baba, ushaambiwa habari nzuri, wewe furahi.
Ah, nafurahi.
Baba Tunu amekubali.
Ah! Wacha we. Ah! Kama kweli.
Ndio.
Sijui mtu nikupa zawadi gani mimi? Jamani.
Baba.
Ah! Nataka nikuchumu mwanangu. Jamani. Akubali. Eh?
Amekubali baba, akasema sio amekupenda nini? Unajua tena.
Wewe leo kama leo vitu leo nitakulala mapema leo kwa Mungu leo. Leo usingizi mapema leo tupata usingizi.
Asa baba unaenda wapi? Njoo bwana, tujamaliza.
Furaha tu. Haya.
Ona, kanipa namba ya simu hapa.
Ah. Wewe
Mpigie.
Mara tatu mtoto hii. Kwa mtu akubali. Au kanyaboya hii. Leo full kuchati mpaka vidole vinaingia fangasi hivi. Mtoto na anajibu usiku kucha kwa pako iko idadi. Mtoto alikuwa antoa roho yule. Vile kitembea vile. Mimi nakwambia ninavyojisikia vibaya baya. Ah, sitatembea nalo vipi mjini? Jamani. Checheme checheme. Oh yeah. Checheme na wanangu. Nenda lita. Nipe Max Salma.
Baba wewe. Ah, yani baba hapo. Yaani uko hivi.
Wacha.
Yaani uko poa.
Ha? Alafu napata yenu hapa. Ha? Hapa hatujafanana mpaka sasa hivi hapa.
Ah, baba. Unajionaje? Yaani mtu akikuangalia hivi una miaka 25.
Wacha.
Ha? Yaani baba umenoga. Yaani umekuwa mtamu.
Wacha. Ile baya. Sasa nikifika kwanza niambia.
Ah.
Nikifika niambia, yes baby. What do you want? You know I miss you.
Unapiga vile vitu vyako vile.
Baby.
Wewe hizi za kupoteza zile.
Unaondoka hapo eh.
Shtua basi kidogo, nipe zile.
Hapo hapo nashtua kidogo patatu.
Baba, nie.
Hey baby. Mambo.
Poa.
Eh bwana. Kwanza naomba unisamehe kwa kuchelewa kufika. Unajua mwanamume utaka kwenda kwa bibi wako lazima ujiandae, fanye sop sop kidogo uwe safi mwanamume, tunakuja kwa mtoto. Eh?
Sijali. Hata hivyo sikuwa na kazi nyumbani wala nini. Nyuma ikafanya hii siku iwe special kwa ajili yako.
Wacha we. Ah! Mama umepasuka kwa hivyo, no? Unanienda mbio kama saa mbovu. Wewe mtoto unatoa roho.
Kufa hata ufi. Ila utakuwa mwenda wazimu.
Eh? Tukwenda si mimi. Sasa afadhali niwe mwenda wazimu kuliko kuokota makopo. Kuokota makopo ndio itakuwa habari ya jiji. Ah, sasa hapa mahali tena kapatazama naona si mahali pa kuzungumza mambo ya kimapenzi kama hayo. Naona tukachukua room tukakaa vizuri tukaongea vizuri mambo tukahadithi na nini, unasemaje?
Hapana. Sijazoea kuingia guest.
Umri wewe tukuingia gesi?
Kwani tusiende nyumbani kwetu?
Ha? Nyumbani kwenu. Sasa nyumbani kwenu hapa sitowezi. Kwa kwani kule hakuna wazazi wako mbona?
Wazazi wangu wamesafiri. Nimebaki na dada ya nyumbani tu.
Hasa dada nyumbani haiwezi kuwa noma.
Hana tatizo. Nitadeal naye.
Hana tatizo. Unajua? Nyumbani hapana. Nyumbani? Hata siwezi.
Basi sawa.
Sasa ndapi?
Nimekula kwako.
Nikulaje kwangu? Halo? Tunwe.
Mbona masiara bwana Tunu? Wanza tantoa roho. Wewe Tunu. Tunu.
Wewe kama baba yuko
Baba ametoka muda mrefu, kuna nini?
wapi? Tayari. Tayari. Kama ameshaweza kuondoka tayari, na ile simu niliyopigiwa wameshamaliza.
Umemaliza nini sasa na unanichanganya?
Unajua umeshamtia motoni babangu.
We vipi bwana, nitamtaje motoni baba yako?
Wewe unajua kama babangu mimi ameshaolewa sasa hivi.
Atolewaje mzee yule bwana? Atolewaje sasa? Subiri sasa.
Subiri ile alua.
Kwa hiyo Tunu umeridhika, si ndio? Wewe umeridhika? Mimi ninachokitaka kwa mzee nikate hata hichi kitambi chake niondoke nacho.
Yaani yule yake kumchinja huyu, na nitamchinja na msumeno huyu. Wapo.
Jamani, jamani, jamani. Basi msameheni.
Umesikia Tunu?
Msameheni. Mimi nataka nimfundishe tu basi.
Unajua huyu mzee tabia yake kashazoea sana, umesikia?
Basi basi.
Huyu sio kufanya Alo,
Huyo lazima mimi na no. Hey, samahani. Habari jamani.
Safi.
Safi vipi hapa pabaya? Najua. Babangu amefanya kosa. Najua babangu amefanya kosa. Naomba mnisamehe.
Wewe ndio mtuma aje hapa, si ndio? Tutamchinja sisi huyu hapa.
Najua, lakini naomba mnisamehe mimi. Naomba kofia.
Sema nini brother?
Sawa.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mnyanyue mzee wako, mwambie asije akakanyaga tena.
Najua.
Alafu ajue kwamba hizi namba ni nyingine.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Hizi namba nyingine nakwambia.
Kimuona anaingia ndani. Mzee nakate hicho kitambi mimi.
Tutamchinja huyo. Sawa.
Sawa.
Tutamchinja na msumeno mzee nakwambia.
Basi. Naomba tafadhali. Sio lazima mpaka watoto wakajua.
Sio anakuwa
Msikize basi bro.
Basi brother, achana naye.
Tatizo liko wapi?
Bana mchukue baba yako nendeni.
Haina shida, haina shida.
ili geti ile kama kituo cha polisi, umesikia mzee? Tutakuja kukuchinja na msumeno wewe.
Twende tena.
Ah, Tunu kweli.
Mwangalie mtu mzima ovyo mpaka ndevu zako zote mvi alafu unatongoza watoto wadogo.
Unamwaga nani? Wewe vipi wewe? Wewe mwambie babako.
Kwani wanatambaa hao.
Baba.
Huyu atambaa eh?
Unasema nini wewe?
Anasema hivi basi mwisho.
Hapo mzee jiangalie wewe unajua. Wewe mpaka ndevu zako mvi hizo.
Babako ana?
Kwanza tunakuheshimu. Wewe achana naye.
Da.
Baba, hiyo tunatiana aibu. Kwa umri wako wewe, kweli wewe kwenda kufuata kuingia nyumbani kwa mwanamke tena na kofia ili wewe unaenda kujifanya wewe kijana?
Mapenzi mwanangu, mapenzi.
Mapenzi kwa kitu gani? Eh? Uko nakaa mimi nashindwa hata kujielewa bwana. Mtaani kote nakaa nahangaika hangaika kwa ajili yako. Eh? Huo umri umeshapita. Watu wangekuoa huko. Wangekuoa.
Unajua mwanangu, wanawake wa siku hizi ni kama wazuri wote. Halafu wanachanganya. Kila anapita mzuri kweli kweli, kila anapita mzuri kweli kweli, alafu wanavutia sasa.
Ah. Hapo cha kuchanganyikiwa wewe kitu gani? Nakuuliza cha kuchanganyikiwa hapo kitu gani? We mtu mzima bwana, na wakati wako umeshapita bwana. Hivi vitu vingine acha kuviendekeza endekeza hapa. Kuna watu sasa hivi wana roho mbaya, hakuna tena. Watu wana roho mbaya vibaya mno. Watakuja kufanyia kitu cha ajabu, mimi nitakukataa, nitasema sikujui. Kabisa nitasema sikujui. Umeelewa? Utafanyiwa vitu vya ajabu hujawahi kufanyiwa.
Mlani shetani mwanangu.
Hakuna cha kumlani shetani hapa. Unatoka wewe mtu mzima na kofia kofia, unazunguka zunguka na kofia unajifanya kijuzi.
Watu wa siku hizi wanapiga vibaya kweli kweli. Kama wanachusha maembe.
Kwa nilichomfanyia yule mzee, sidhani kama ataendelea na tabia yake.
Unajua ni noma. Sikutegemea kama kazi ungeiweza. Unajua sasa amenyoka, nimemkuta hapo kwenye kochi kaduai. Anaangalia huku, anaangalia huku.
Nikwambie kitu shoga yangu. Watu kama ni rahisi sana kuwabadilisha, maana akili zao zimetekwa na tamaa.
Unajua, yani kuna kitu kimoja aliniuzi yule mzee. Kuna mama mmoja alikuja na ule binti. Nikakaa nikafikiria huyu mzee nimfanyie nini? Nikajiuliza nimfanyie nini? Umenyosheaje? Shoga yangu, unayaweza. Ila bado huyu mwendazimu mmoja. Nafikiria sijui nimfanyie nini?
Kwa yule kazi unayo, tena unayo kubwa. Maana simuelewi na ndio sikuelewi kabisa.
Yule tatizo lake dogo tu. Tatizo lake ni ujinga alokuwa nao. Yaani upuzi upuzi mwingi, ujinga ujinga.
Wewe unampenda kwa dhati? Basi usijali. Tiba yake tutaitafuta muda si mrefu.
Ningekuwa simpendi ningehangaika naye. Nataka awe mtu katika watu. Yaani sio kila siku mdomoni kama Big G, yani watu wanatafuna tu. Wanaongelea wao tu. Mimi hali sitaki.
Basi usijali shoga yangu. Hakuna kiumbe kisichobadilika. Na ndio maana jela zikatengenezwa.
Muda umeenda shoga. Naona muda umeenda sana.
Ngoja mimi niondoke.
We nawe. Ah, tutoke wote na mimi nataka nikachukue chips hapo mbele.
Haya, poa.
Hapa ni mwendo wa kunywa.
Hamna shida.
Panapostahili kunywa, kunywa. Panapostahili kulewa, lewa.
Sisi tunakunywa hapa.
Kunywa. Tatizo liko wapi?
Sisi tunakunywa.
Ukiona kimekwisha na ukitaka kuondoka na wamama baadaye, hela ya wamama ipo. Usiache.
Shoga.
Kunywa uwepo hapo.
Umemwona Mwinyi?
Uwepo mzuri.
Muite ajue kama umemwona.
Mwinyi?
Kina naona boy. Nakuja Inakuwa mkorofi.
Shemeji.
Tulieni hapo hivi. Naam, mke wangu. Vipi, kuna matatizo huko nyumbani?
Kaka, bili yako ya
Bei gani?
342,000.
342,000. Napata faida nyinyi kweli?
Kidogo kidogo hivyo Mungu anasaidia.
Maana vinywaji vyote hivi bwana. Hebu sasa sikiza, fanya kitu kimoja kizuri. Endelea kuwahudumia. Bwana, ongezeni vinywaji. Ongezeni. Waongezee. Ila hiyo ishie hapo hapo, itakayoanza nyingine nitainani.
Mwinyi. Kumbe una pesa za kuchezea, ila pesa za kufanyia mambo ya msingi wewe hauna eh?
Kwani kosa langu hapo nini? Sina kaa tu niko na marafiki zangu hapa najichanganya nao pamoja. Au kosa liko wapi?
Yaani sikuwaza na sikufikiria kama naishi na mwanaume mjinga asiyejielewa. Eh? Unashindwa kufikiria maisha, unafikiria nini? Eh?
Kwani kuna kosa gani hapo? Eh? Wewe nadhani wewe hutanielewa mimi na unielewi.
Na sitaweza kukuelewa, eh? Kila siku nakwambia kuhusu biashara, unaniambia sina pesa, lakini pesa za kuonyesha watu wewe unazo.
Tunakunywa.
Kwani hofu iko wapi? Eh? Hofu kubwa haswa ni nini? Salma, wewe ndio mtu ambaye unanipa mimi changamoto. Unanipa mimi nafasi ya kuelewa nini nafanya. Si umenielewa? Utafutaji wa hela, wewe ndio unanichangia. Eh? Lakini ndio maana unaona natumia, ndio njia pekee ya mimi kukaa na marafiki zangu hivi. Katika matumizi sifa inahusika. Ndio maana unaona natafuta sifa huko. Eh? Sasa uwajui hawa, wewe uwajui. Kwa mfano kama yule pale yule mweupe mweupe huyu, unamwona huyu mweupe. Huyu baba yake mbunge. Yule kule yule baba yake fundi seremala pale nani? Eh? Pale maeneo ya Mkanyageni. Huyu barabara ya sita pale, yeye ndo wale ndo wenye zile nyumba nyingi nyingi pale barabara ya sita pale. Pana majumba kibao pale barabara ya sita. Kuna kitu gani tena? Kulikuwa na mke wangu hapo.
Si amekuja?
Nyinyi mlimuona mjamuona? Wakati nakuja alikuwepo hakuwepo? Au jini?
Jini na baa wapi na wapi baba?
Wewe?
Jini na baa wapi na wapi? Wewe njoo tunywe bwana, acha mbwembwe hizo.
Lakini hata akiwa ndo yeye jini awe nani? Kwangu sio tatizo. Piga vitu, piga vitu. Nataka kreti.
Kati nani bado katuwe baba, tunaenda moja moja. Ah.
Kreti tupu kwa ajili ya kuwekea chupa.
Wewe una mbwembwe wewe. Ah.
Tunawekea chupa tu.
Nikasema jamaa katuwe, twende kwanza moja moja, moja moja mpaka tufika 15, 30, 20.
Chupa ikiwa moja inaitwa chupa. Zikiwa nyingi vyupa.
Machupa. Machupa.
Vyupa.
Machupa.
Machupa huyo, kuna mtu anaitwa Shabani Machupa. Jina la mtu hilo. Alafu sasa uma ukiwa mmoja, zikiwa nyingi nyuma.
Mauma. Mauma.
Mauma huyo ni upande wa mauma. Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali? Unaumwa?
Bora hata ningeumwa. Sijapata usingizi uliokamilika.
Vyakula vingine bwana usivendekeze kuvila, vinadhuru.
Tatizo lako unahamia kwenye mambo mengine, ndio hicho mimi ninachokizungumza. Wewe unahamia sana kwenye vitu vingine. Mimi ina maana usiku nimefanya nini? Huyu mwanamke alikuwa anaongea yeye tu non stop, anaongea tu anaongea, nikilala nikiamka nakuta yeye anaongea, nikilala nikiamka anaongea tu.
Hapo ukafanyaje?
Mimi nafanyaje hapo? Mimi kazi yangu niko nikiamka nambembeleza tu kidogo, naongea naye kidogo. Bwana basi situlale. Nikirudi yani nikisema nilale ataniamsha tena. Yeye anaongea anaongea ananyoka tu anaongea, hakuna kupindisha. Anakera.
Unajua wanawake wa siku hizi hawafundwi, lakini wa zamani wanafundwa. Mwanamke ukiongea naye wewe mwanamume, basi mwanamke ananyamaza, hasemi, afyata mdomo.
Ila baba wewe umjui huyu. Huyu mwanamke umjui, na vitu alivyokuwa anaviongea ni pointi vyote. Hajaongea pumba hata hii. Vyote alikuwa anazungumza pointi tu, unaambia mpaka nikawa najistukia nasema, huyu tena huku kuna kitu. Salma. Unaenda?
Naenda nyumbani. Siwezi kuishi na mwanaume asije kupangilia maisha yake.
Salma, hebu nisikilize na unielewe. Mimi sasa hivi nataka nibadilike niwe mtoto mzuri. Ushanielewa eh?
Kuanzia sasa nitabadilika kabisa.
Mwache aende bwana, hana lolote huyo.
Kweli sina lolote, ndio maana naondoka. Ukijirekebisha nyumbani kwetu unapajua.
Nisikilize. Mimi kuanzia kesho naanza kubadilika, nitakuwa na tabia nzuri, nitakuwa mtu wa kawaida kabisa.
Kumbuka sina muda wa kukusubiri. Akitokea mwanaume yoyote anataka kunioa, mimi nitaolewa.
Ah. Salma.
Mwache aende bwana, usibembeleze.
Baba, wewe msikiliza. Sio tu vitu vingine hivyo unavishadadia shadadia, achana navyo. Eh? Yule akiondoka zake anaenda anaolewa huko. Umeelewa? Usishadadie shadadie tu vitu. Sawa?
Sawa, lakini nakwambia hivi, mwanamke ukimuonyesha kama wewe unampenda, anapendwa pale nyumbani, basi ndipo atakapoanza madudu yake.
Ngoja nikwambie. Si akiolewa una kesi ya kujibu. Kwa sababu baba, mimi nikikaa nikifikiria unaga pointi. Kama madokta wakisema watumie dakika 5 tu au 10 kukifunua hichi kichwa kwa hapa nyuma hapa. Eh? Kwenye zile medula zile. Wapekechwe pekechwe watagundua kuna mapungufu na ndio maana unaongeaga pumba wewe. Lakini kama wasipofungua hapa hawawezi kugundua. Na hili kitu hii mimi nitakuja kukifanya mwenyewe. Kama wakichelewa madokta, mimi nitakuja nitaking'oa hiki, alafu nitaking'oa nitakihakikisha ndani. Ni hakiki. Kama kweli hiki kichwa kina vitu vya pointi. Baba kweli.
Salma mwanangu, katika siku ambazo umenifanya nijisikie na furaha, kwa kweli hakuna kama leo. Kwa kweli umenifanya katika dunia hii na mimi nijisikie au nijione mwenye thamani. Hivyo mwanangu, nataka uniambie nikufanyie nini ili ufurahi mama. Kwani furaha yako ndio furaha yangu mwanangu.
Baba, wewe ndio wa kunisamehe mimi. Nimekuwa mtoto mkaidi. Nimeondoka nyumbani bila ridhaa yako. Naomba nisamehe baba.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Makosa yanafanywa na pande zote, si mkubwa si mdogo. Kwani hata mimi mtu mzima na ukubwa wangu, lakini pia naweza nikafanya makosa kwa sababu mimi ni binadamu na sijakamilika. Hivyo mwanangu, tusameheane. Tusameheane mwanangu.
Baba, asante baba kwa kunikubalia kurudi nyumbani.
Ndio.
Asante baba.
Sawa Salma. Sasa nachotaka kukwambia mwanangu, naomba ujiandae. Leo jioni, I mean leo usiku nataka nikutoe dina. Ukachague hoteli yoyote unaotaka kula chakula cha usiku leo. Hoteli yoyote. Tena sio hoteli ya wasiwasi wasiwasi, hoteli ya nyota 5 mama. Umenielewa mwanangu? Okay. Jiandae. Sawa? Mimi niko ndani, jifikirie alafu utaniambia dadi tutoke. Sawa mwanangu? Asante.
Siwezi kukuacha ukaharibikiwa. Nisipoongea mimi aongee nani? Eh? Huu maarufu unaohitaji wewe wa nini? Sifa unazozihitaji wewe. Kwani wewe mwanamuziki? Wewe mwigizaji? Na wale wanafanya hivyo kwa ajili ya mashabiki wao. Kwa sifa za nini?
Nisikilize na naomba unielewe vizuri. Eh? Hii ni saa 10 sasa hivi. Unaendelea kuongea saa 10 mpaka saa ngapi unataka kuongea?
Yaani hata ikiwa saa 10 nitaendelea kuongea. Kama unisikilizi, we lala. Lakini sitaacha kukwambia kuna vijana kama wewe wana maisha yao, wamejenga magorofa. Wewe unafikiria umaarufu. Hivi ukai kufikiria kazi yako na umaarufu ni vitu viwili tofauti.
Salma, nisikilize. Narudia tena. Umeanza kuongea wewe tangu saa 4. Mpaka sasa hivi bado unaongea kuhusu swala la wenye magari, sijui wenye magorofa, wenye majengo gani, wenye vitu gani. Wengine wezi, wengine wanatoa vitu mali kwa magendo mabandarini humo, wengine wanauza unga, wengine wakabaji. Kila mtu na tabia yake. Mimi hiyo kazi yangu inahitaji sifa. Alafu pia kingine, sisi wenye vichwa hivi, chunguza sana, ukimkuta mtu ana kichwa kama changu, eh? Tunapenda sifa sana.
Yaani kweli hauna akili. Sikuamini kabisa we hauna akili. Dereva taxi na umaarufu wapi na wapi? Hivi kwani unakuwa una akili hivi?
Niache. Naomba niache, niache kabisa. Niache, usinifuatilie. Niache nilale. Zima taa huko.
Hmm?
Zima taa tulale.
Nizime taa ili waje.
Hebu geukia hapa tuongee.
Wewe
Umenielewa? Siku nyingine huwa naongea jambo la msingi. Pesa zako utumie jambo la msingi, umeelewa? Pesa zako fanya kwa ajili ya maendeleo. Pesa zako fanya kwa ajili ya familia yako.
sikize mpenzi wangu, mimi nimeshakuelewa. Tulale. Unanisikia? Zima taa basi kwanza.
Vipi Mwinyi?
Safi tu kaka.
Naona umekuwa mpole sana leo.
Kaka, majanga tu ya maisha.
Majanga kivipi?
Majanga tu ya maisha. Kuna mambo yani kama ukiyakosea basi umefeli.
Maisha yamefanyaje tena?
Unajua kuna jambo ukilikosa leo usilitarajie kwamba kesho litakuwa kama lilivyo leo.
Ndio.
Leo ikipita basi iache.
Sijakuelewa bado.
Na hutanielewa kwa sasa hivi. Lakini kuna mambo usitegemee ulilolikosa leo ukategemea na kesho litakuwa kama lile.
Sikuelewi vizuri. Unanichanganya changanya sana yani. Naona virai vingi.
Hamza, na hutanielewa kaka. Isipokuwa niache sasa hivi niende nikamfuate mteja barabara ya 6. Sawa eh? Nikitoka kule napitia Donge.
Sawa?
Nikirudi tu nakuja kusimulia mikasa mzima wa kitu.
Mimi ndugu yako lakini usinifiche chochote.
Nalijua kaka.
Poa, mida basi.
Nikirudi tu mimi nakuja kurekebisha jambo na tutazungumza yote pamoja kaka.
Haya.
Sawa.
Mimi Salma hayupo.
Salma! Salma! Ah.
Nishakwambia Salma hayupo.
Salma!
Alafu wewe kijana, nimekwambia Salma hayupo.
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo. Wewe shida yako nini?
Tatizo liko wapi? Na mimi nataka niongee na nisikilize mzee, nisikilize mzee.
Nimekwambia Salma hayupo. Wewe wapi?
Salma siko ndani. Tatizo liko wapi kwani? Niachie.
Nimesema Salma hayupo humu ndani.
Salma yupo ndani na Salma wewe unanisikia. Sasa Salma, ulichokifanya kumwambia baba yako anizuie, nashukuru sana. Lakini Salma!
Sikiliza wewe, hebu.
Salma!
Alafu wewe kijana, nisikilize.
Nini?
Nisikilize vizuri sana.
Nini?
Hey, nitakuitia polisi.
Polisi?
Hey.
Ita! Nitazungumza nao na nitawaeleza kwamba mimi nataka kitu gani. Salma, unachokifanya sio kizuri na nitaenda kukushtaki kwenye haki za binadamu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachokielewa. Kaa ujue. Salma, sio mtoto wapi?
Kwenda kwenda.
Tatizo liko wapi?
Nenda kule. Nenda nenda nenda.
Salma!
Nenda, nimekwambia haya, kwenda kule.
Fanya unachokifanya.
Nenda. Sawa.
Ila damu itamwagika.
Nimesema nenda, damu itamwagika ng'ombe wewe. Wewe kwa machinjioni hapa. Ubavu kabisa. Alafu wewe Salma unaangalia watu wa kutembea nao, sio unatembea na vichaa hawa. Shenzi kabisa.
Kasoro yangu ni nini? Oh, ni nini baba yako kunitimua tena bila ya huruma? Salma, nimekosa nini mimi? Salma, mimi nachukiwa na baba yako na wewe upo. Salma, alafu wewe unadharau. Salma, nashukuru, ila najua wewe unipendi, najua wala unitaki mimi, najua unanionea haya kuniambia kama unitaki, ila nashukuru wewe utanikumbuka wala utanitafuta, ila mimi nitakutafuta tu. Mimi naondoka, mimi naondoka Salma, mimi naondoka, lakini familia yako mimi hainitaki Salma, mimi naondoka.
Mwinyi. Wewe Mwinyi. Mwanangu. Mbona pita kama hujaniona vile? Au tumegombana?
Waeleza unachotaka kueleza, sio tu unaongeongea mambo mengine ambayo hayana msingi hapa.
Pate senti kidogo mwanangu, nikanunue chipsi na mayai kama sita hivi, ni changanya changanya na mishikaki. Eh? Na kijindimu kwa mbali. Eh baba. Njaa sana baba.
Nikwambie kitu mzee, hilo sio jukumu langu mimi.
Ndio.
Jukumu la ulezi ni la kwako wewe kuendelea kunilea mimi na sio mimi kukulea wewe. Wewe ni baba na baba atabaki kuwa baba. Mtoto bado atabaki kuwa mtoto. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi sihusiki na hivyo vitu kabisa. Swala la kukulea wewe na kukuhudumia na kila kitu sio mimi. Wewe ndio uendelee kunihudumia. Hiyo ndio taarifa ya mjini na ndio habari iliyokuwepo. Sijui umenielewa? Unanipotosha tu wewe.
Mwinyi mwanangu. Nimekukosea nini mimi? Eh baba? Nimekukosea nini mwanangu?
Hivyo dhani wewe kwa umri wako midevu misharubu hiyo bado mimi nakununulia chakula wewe? Wewe sio kununulia mimi chakula mwanangu.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe sio baba bora. Wewe ni bora baba tu, ni bora tu, ni bora tu hivi. Lakini sio bora, sio baba bora wewe. Baba bora ni yule ambaye anatoa misimamo mizuri na anatoa ushauri mzuri kwa familia yake au wanawe. Wewe hunipi mimi ushauri mzuri, unaongea tu vitu pumba tu. Umenishawishi mimi nimwache nani? Salma. Salma nimemaliza kumwacha hapa. Hii wiki sasa inakwenda Salma kurudi arudi. Nikienda kwao Salma hataki hata kuniona wala kunisikia. Nachukia sana hii kitu. Na sipendi, nachukia, nimeshasema nachukia. Yaani mimi natamani hata nikimwasha yeye asikie.
Toba. Sasa kama mimi si baba bora na wewe si mtoto bora, afadhali kokoto. Kheri ingekubadilisha mimi na gunia la mahindi kule Iringa. Mwe mkubwa wewe. Kulisha uruda kulisha mimi.
Nakwambia sasa wewe. Yaani nisikilize.
Sudi, wewe unibabaishi wewe.
Wewe usilete mapenzi. Usilete mapenzi hapa, mapenzi sitaki. Hapa ni biashara na ni biashara ya watu. Usije ukaleta mapenzi hapa.
Nani akuletea mapenzi wewe? Kwani pia aso ulilonalo? Jiangalie juu mpaka chini afu niangalie na mimi. Tunaendana mimi na wewe.
Wewe unazungumzaje? Sio una bana bana pua hapa, umesikia? Usibane pua kwa wanaume. Unanielewa vizuri eh? Hapa bei ya taxi unaifahamu vizuri sana na sio kingine. Wewe unakuja unataja bei zako wewe ndio unazotaka kuzileta hapa. Hizo acha tena, tafadhali ikome hiyo tabia.
Mwendani kubanie pua. Eh? Mwenda wazimu kweli wewe. Eh? Hivi ukijiangalia una akili timamu? Una akili timamu wewe?
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Chizi, chizi wewe.
Oya, oya, oya.
Unasemaje?
Acheni hizo vipi jamani? Makelele makelele tu mnapiga makelele hapa.
Taksi iko moja. Kwanza hapa nimekuja kwa bahati mbaya na nimepanda kwa makusudi. Hilo jiwehu kwenda huko.
Wewe unazungumza maneno gani wewe? Wewe katika watu unaowatamani na kutamani kweli kweli wewe. Si una midomo miwili wewe? Huo mdomo wako mmoja nitaufanya utabakia uzi.
Kaka vipi? Kaka.
Ana adabu abiria hawa.
Kwani Salma kakuacha nini?
Salma naye anachangia, umenielewa vizuri? Salma anachangia. Salma kaondoka. Na mimi ndo maana hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, nishadata. Wao wanazidi kunichanganya. Mtu analeta bei anayoitaka yeye.
Sasa kuna goma la Kisukuma lile. Toto toto hivi.
Mama akisukuma mimi na nini sasa hivi? Wewe Salma unamjua umuhimu wake wewe. Salma ndo mtu anayeniletea mimi changamoto na hapa karibuni mimi nataka kufungua biashara ujue.
Wapi hiyo kaka?
Mitaa kati na hapa nilipo yule ndo alikuwa ananichelewesha mimi kwa sababu nilikuwa nataka nikaona na dalali.
Sasa ndo mambo.
Natakiwa nione na dalali. Wewe hizo nyama
Kabadilika sana.
Sana.
utabakia uzi tena wa mshipi nyang'afu wewe. Ufunguo nimeweka wapi?
Poa bwana, ishakuwa
Ufunguo.
Tabu kweli. Oya Mwinyi. Oya.
Sogea mbele hapo nitakugonga wewe. Toka sasa wewe gari mimi nitapita wapi? Nitapita wapi?
Haya baba, nenda baba, nenda.
Nitapita wapi? Ukweni kwako.
Sasa.
Ah! Hii kali ya mwaka ikubwa kuliko.
Ah, surprise hiyo. Mwanangu nimpiga surprise ya samaki.
Hakuna share yako.
Nikakola kole samaki nampenda huyu.
Hapa hakuna share yako, tuheshimiane.
Kwani ule ugomvi bado unaendelea baba?
Ugomvi ili uishe, inabidi Salma arudi hapa. Salma hajarudi hapa na wewe hapa huruhusiwi.
Siwezi kuonja tu kidogo.
Mzee, tafadhali, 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 tafadhali.
Yaani wewe unadiki mimi kunizia kula samaki?
Mimi ugomvi wangu sigombani na wewe kwa sababu ya mwanamke wala kitu gani. Nagombana na wewe kwa ajili ya kauli yako tu. Wewe una kauli za ajabu. Mtoto ushauri wa vitu vingine ambavyo hata havifai.
Sio unanijenga hapa.
Nimeacha ndimu. Ngoja basi kwanza, usitake kuhusika na kitu chochote.
Nipige, mimi nakula samaki.
Mimi nagombana na wewe kwa sababu ya kauli zako mbaya za ajabu ajabu hizo.
Sasa bwana mwanamke ndio nyime hizi nguo nguvu yangu.
Sasa hapa mimi huwezi kulia hapa.
Wewe unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Alafu unarudisha mstari left, unarudisha hivi sasa na hivi. Tunaingia pamoja huko.
Usifunge baba. Usifunge.
Suna yako bwana.
Unafanyaje hapa? Mbona ufunguo upiti?
Weka mafuta. Talegea tu alafu.
Kwa hiyo mbadilisha kitasa. Huo ukuda huo.
Poa tu.
Poa nini huo ukuda? Wewe mtu mzima kama wewe unaenda kubadilisha badilisha vitasa namna hiyo maana yake nini? Basi endelea kukaa basi kwenye nyumba yako.
Wewe kwako hii. Kubwa zima tu ujinga tu upumbavu.
Fundi vipi?
Kwa vipi?
Safi safi. Sasa ili zoezi ina maana mpaka kufikia jioni litakuwa limeshakamilika eh?
Itakuwa ishakamilika bosi.
Basi nitashukuru sana kwa sababu kesho Kuna mtu anatakiwa kuja kulikagua hili. Si unajua watu wa mishipi.
Mwinyi.
Ah, vipi?
Mambo vipi baba?
Safi safi, inakuwaje? Bana, tupo tunaendelea na ujenzi.
Naona mambo mazuri kabisa.
Ndio tunayaweka hapa.
Fundi kwema lakini? Kwema vipi?
Kesho unajua Salma anakuja hapa. Anakuja kukagua.
Hapa.
Yeye anakuja kufanya ukaguzi kidogo kwenye frame yangu.
Sasa Mwinyi, ni kweli ile naomba kidogo tuongee ndugu yangu. Samahani lakini.
Sema.
Unajua wewe mwanamume mwenzangu.
Ndio. Endelea fundi.
Wewe fundi endelea tu.
Wewe fanya tu kazi.
Wewe mwanamume mwenzangu, umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Na mimi kama nyumba bati, huwa seki maji.
Ndio.
Sikai na neno hata moja.
Maji yanatiririka hivi.
Huyo ni ndugu wako Salma. Kesho naitwa mahari.
Salma yeye huyu unayemfahamu mimi?
Huyo huyo demu wako, huyo demu wako.
Mpenzi wangu mimi?
Huyo huyo.
Ambaye tukikaa tunataniana hapa, una kiuzi, una kinini, una kimshipi.
Mwenyewe usete maneno mengi, wewe kama muamini kwao.
Salma yeye huyu Salma.
Huyo huyo Salma.
Fundi endelea.
Vipi tena?
Wewe mzee. Wewe mzee. Sasa umefurahi eh? Sasa umefurahi na nia yako sasa imekamilika, si ndio manake? Nia yako ilikuwa Salma aondoke ndani ya nyumba na akishaondoka aende akaolewe. Sasa Salma anaolewa na mwanaume mwingine, sio mimi. Hiyo ndio furaha yako na ndio kitu ambacho wewe kwako unakiona ni muhimu na ndio kitu bora kwenye maisha yako. Sasa kaa hivyo hivyo na hichi kitu mimi kinaniuma. Unasababisha Salma anaondoka humu ndani. Eh? Unasababisha Salma anaondoka kwa sababu unajua mimi Salma nampenda. Salma anaenda kuolewa na mwanaume mwingine na tofauti na mimi. Inaniuma baba, hii kwenye hiki kitu mimi kimeninyongolota. Umeibananga. Umeibananga mikongo baba, kuchanga changa huko. Sasa unanichanganya leo. Unanichanganya na inaniuma. Mimi nakwambia kama ikifikia hatua na akatakiwa mtu kubadilisha mtu na kitu, ningekubadilisha na nitakubadilisha. Nitachukua friji na kufunua hivi, nitakapolifunga hivi, wewe na kukamata hivi na kupeleka pale ambapo nimechukua friji. Naona niamsha tu sasa hivi. Mimi kwanza sasa hivi nitakuwa hata huko kulala ndani silali, mimi nitakuwa nalala hapa hapa.
Alafu sisi za mtoto tuheshimiane, mimi babako.
Baba hajitambulishi kwa maneno bwana. Baba unamtambua kwa vitendo vyake. Ndio utagundua huyu baba, huyu mama, huyu mtoto, huyu mwali, huyu nani, kigoli, huyu hivi, mcheza mpira, kila mtu unamtambua kwa vitendo vyake.
Sasa sikiliza, mimi nimekuja na jambo nataka nikueleze.
Neno gani?
Nasema tukamteke.
Hiyo ni police case unajua. Nikiwa kwenye gari kuna kuwa na traffic case. Nikiwa huku ina maana ni police case. Tutanengeneka, tutatafuta jeshi case.
Yule tukamteke. Sio mteka, tutamchukua sasa tunaye mpaka nyumbani.
Tunahitaji kuiona sura ya Salma hapa.
Salma tu basi, wewe tukutaka.
Hatuna ugomvi na wewe.
Tatizo lenu kubwa haswa ni nini?
Sisi tunamhitaji Salma.
Sisi tunataka Salma.
Viongozi.
Sasa tuangalie.
Ngoja, sasa Salma ndo amekuja hivyo?
Ya, sisi ni viongozi wa kitaifa wa Panya Road.
Kwa hiyo nyinyi mnamhitaji Salma.
Salma, tunataka haraka.
Shida yenu Salma. Hebu ngoja kwanza.
Sikiliza, sisi tunataka Salma, sisi
Sasa shida Salma mimi ngoja mimi nawatolea kwanza.
sikiliza huko sasa. Sio na mwaka. Wewe sikiliza gadi huko. Gadi. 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 Baba, kimbia hapo.
Msikilie. Sasa nyinyi sikilizani, si mnamtaka Salma? Salma huyu hapa. Msikimbie, Salma huyu hapa. Sasa kama nyinyi ni Panya Road, mimi ni Paka Buku Road. Chezi kabisa. Sasa nachoambia, Ninachowaambia babu kabisa. Mimi sasa nitawatafuta nyinyi. Nitadili na nyinyi popote pale. Babu, mnaniharibia siku.
Hiki kitu mimi kimenikera. Hichi kitu nakupa taarifa kimenikera. Umenielewa eh? Unanielewa vizuri?
Sasa kama kimekukera vipi?
Taarifa za yule mzee kuwa na bastola unazo una?
Ah, nazo. Basi timing kama panga timing tu.
Eh.
Basi wala timing.
Okay. Kwa hiyo sisi tumekosea kitu gani pale? Tulitakiwa tufanye nini?
Sisi kwa kumwaya sikushika mlango wa gari tukate kichwa tuondoke nacho. Lakini sasa ndo kaka katufanya ile kimbio kama mzee bado mzima yule.
Oh.
Akafunga mlango akatoa, akamtoa sala, akatoa nini bastola.
Sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua makomando wakitaka kufanya jambo fulani huwa wanakuwa na mikakati maalum. Kwa hiyo unajua adui yako sasa amekwenda huku, ametoka huku, amekwenda hivi, si ndio?
Timing sasa.
Okay. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa kufanya, oh, twende.
Baba, ukomando kufa bure.
Twende. Baba, mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Mimi naenda huko, naenda kuanza maisha mapya ili nikajiongoze mwenyewe kwa akili yangu. Sasa sitaki kuongozwa na wewe.
Wewe waondoka, mwachana mimi hapa.
Utajua wewe utakayeishi naye hapa. Mimi niache tu na mimi nikaishi maisha yangu nayajua mimi.
Halafu mimi sioni sababu ya kuondoka hapa.
Baba, sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni wewe mwenyewe na sababu ya pili ni Salma. Salma kaondoka.
Sikiliza mwanangu, kuna mambo haya mawili. Wewe huelewi. Wewe mimi ndio baba yako. Hali yangu naona mimi nishakuwa mtu mzima. Sina be wala te. Sina uwezo tena. Wewe sasa hivi na begi lako waondoka, uenda zako, watoka uenda. Mimi unamniachia nani?
Baba, mimi nimeamua kuondoka. Sio umenizaa mtoto wa kiume? Niache, nitajua mimi nitaenda kuishi wapi, nitaishi saa ngapi, maeneo gani. Niachie niende kwa Salma.
Hapo hapo uondoke bwana, kuondoka uende wapi bwana?
Niache basi. Baba, mimi niache niende kwa Salma.
Tusione njaa, wewe uondoke hapa. Nani? Unaona karama zangu? Si amekuja. Sasa sio mama huyu kwa sababu mjeuri, wewe mama nenda zako, huyu mwachie hapa tugombane, nenda zako nyumbani kwenu. Huyu mjeuri sana huyu. Wewe unaondoka unamtisha nani hapa? Rudi mama.
Usiende Salma wangu eh.
Muwe na subra.
Asante. Nikwambie kitu. Ulipoondoka tu hapa mpaka wa junction hapa. Gari zinaenda hivi, gari zinaenda hivi. Gari zinaenda, hatuelewani ndani.
Baby, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.